Hivyo hivyo mbingu hauendi, sababu utakuwa haukuenea. Bamama, kama nina mimba ya miezi 3 inatoka, mtoto ni hai, miezi 4 ni hai, 5 ni hai, 6 ni hai, mnasemaka 7 7, lakini kuna msaada mwingine wanatia wapi? Ndani ya mashini kutafuta kukomalisha yale yaliyosalia, mashine isaidie. Miezi 8 hapana tena, ha? Miezi 8 vinakuwa vingine vingine. Sasa kenda mtoto kamili, kenda mtoto kamili, amekamilisha, na makao yake hawezi kubaki tena tumboni, isipokuwa ni matatizo mengine isiyo ya kawaida. Nasikia Mkristo anapokamilika, anapokuwa mtu kamili, hivyo hivyo huyo Mkristo hawezi kubaki tena duniani, anatoka na anaenda. Sasa ni nani ajuaye kwamba huyu amekamilika au huyu bado hakamiliki? Nani mwenye kuwa na pneumometre kupima hali ya kiroho za Wakristo? Ni Mungu mwenyewe ndiye anajua. Bwana Yesu atusaidie hata tujue ya kwamba Mungu yu atenda kazi ndani yetu, na yeye aliyeanza hiyo kazi njema, yeye mwenyewe ataiendelesha hata kuifikisha mwisho. Sasa swali ni hili: je, hata leo unajua, una habari, unasikia kwamba Mungu ako anafanya kazi ndani yako? Hautauliza ile swali kwa mwingine. Ni wewe mwenyewe unaji. Je, Mungu anatenda kazi ndani yako? Kuna mawasiliano kati yako na Mungu au umekata mawasiliano? Na wakati umekata mawasiliano, kama mtu anagonjwa, mawasiliano ya kupea mwili chakula ndilo liletalo uzima. Kauli neno la Mungu. Watumishi, hapa tunashiriki kanisa siku ngapi kwa juma? 2 kwa juma na Jumapili ndio 3. Aha. Sasa kama Mkristo siku ya 3 hauingii kanisani, siku ya 5 haushiriki kanisa, siku ya Mungu ndipo, sababu hata na wapagani hivi mjini wako nyumbani, sivyo? Nao wanapumzika. Nao wanasema niliongagendi vya Mungu, vya Mungu vitamala. Vya Mungu haviishaki, na mimi leo nitaenda kuingia. Kama unaishi hivyo, uko unajizuru nafsi yako we mwenye, unajifyura we mwenye, haimwangalii mchungaji, haimwangalii mzee, haiangalii waimbaji, ni wewe mwenyewe wajizuru nafsi yako. Umemnyima Mungu nafasi ya kutenda kazi ndani ya maisha yako. Na Wafuliru wanasema mtoto agachindagi. Na kama mtu mzima unachindagira nyene habari gani na maisha yako? Kama unachindagira, tutakuwa natembea uko mzima, mwili yako uko pale, hauna ugonjwa, lakini umechindagira. Hauenezi jinsi ungekuwa kwa ile miaka unayo. Umechindagira. Na kuchindagira Banachindagiraka mwili na akili. Kama mwili unachindagira na akili inachindagira. Usipomruhusu Mungu kufanya kazi ya kukukamilisha, utachindagira, utazoofika. Na ile kuchindagira na kuzoofika itakuletea buhaki, sababu kuna chakula ambacho kinakosekana kwa mwili wako. Utagonjwa bwaki, na ile ugonjwa itakuua. Na wakati unakufa, umekufa, hauenei, haukamiliki. Na mbinguni hakutaingia chochote. Msiwe mnasahau lile neno. Mnajua kinyonge ni kusema namna gani? Chenye hakienei. Na kinyonge haribi uzuri. Na Mungu haingizi mbinguni vinyonge na vilema havifiki mbinguni, sababu hakuna roho ulema. Mtu anaweza kuwa na ulemavu kwa kiungo fulani, lakini roho yake ni roho nzima, iko nzima. Na kama unaacha Mungu hatendi kazi ndani yako, roho yako itapata ulemavu, mbingu hauingii. Hata ufanye namna gani, mbingu hauingii. Nikodemo alikuwa mwalimu wa sheria, lakini aliuliza, nifanye nini nirithi uzima wa milele? Aliuliza. Alifikiri kuwa mwalimu wa sheria ndiyo itamuingiza mbinguni. La sivyo. Kumkubali Mungu afanye kazi ndani ya moyo inamfanya mtu kubadilika siku baada ya siku. Na Biblia inatuambia tunafanywa upya siku gani? Siku zote. Mungu anagusa, Mungu anatengeneza, Mungu anatengeneza siku zote, iko anakufanya upya. Na ule mwandishi wa Zaburi moja na ile shairi yake ya kwanza anasema, heri mtu asiyeshiriki, asiyeenda kashika shauri la wasio haki. Pale chini nasema, bali sheria ya Bwana ndiyo imupendezayo, naye huitafakari siku gani na siku gani. Wala huitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Ni kazi ya Mkristo aliyeokoka. Mama, ulifundisha watoto wako kula siku gani na siku gani kwa juma? Kila siku. Kila siku. Ushozina hawa uli mtu ya biraga, lakini mtu anapaswa kula mara ngapi kwa siku? Mara tatu. Asubuhi, mchana kati na jioni. Hapo mtoto atakuwa na afya nzuri na mtoto atakomala mzuri. Lakini kama tunapungukiwa, tukola muli aligu makuu na malu aziko gana tukaiba. Bwana atuhurumie sana. Kwa kutaka kumaliza, Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 verse ya 23 hadi 24. Neno la Mungu linasema, yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Haleluya! Kama Mungu anakuita, hakuitii bure. Hautafika kwenye yuko na unasimama au unaketi bila kukuambia neno. Hapana. Kama mtu anaita mtu mwenzake, ni kusema ana neno, ana kazi, ana nafasi ya kwenda pamoja na ule mtu. Kuna shida atamuelezea. Mungu ikiwa anaita watu waje kwake, ni kusema kuna ile atafanya pamoja na wale watu. Anaita watoto wadogo, anaita vijana, anaita watu wazima, anaita hata na wazee. Mungu ana kazi za kufanya na hawa watu wote. Ndiyo maana kama unamwona mwenzako anasema nami nimeitika sauti ya Mungu, chunga ule mtu mwenzako vizuri. Haleluya.
Chunga ule mtu vizuri ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa kila Mkristo awe pale akimulinda mwenzake Mkristo. Chunga usalama wa mwenzako Mkristo, kwa sababu aliyekuita ndiye amemuita. Haleluya. Na labda yawezekana huyo mtu kuokoka atakueneza wewe, ni kiungo kimekuja kukusaidia, lakini wewe unapomwona wamchukia, wamtupilia mbali, na wewe wabaki hivyo hivyo na tabia hiyo hiyo, sababu huyo ndiye angekusaidia. Mama, tunamwona mama anapendeza tangu miguu hata kichwani, tumuulize kazi yake iko wapi? Mama, hii kiatu una izini ya kutengeneza viatu? Hana, ni kazi ya mtu mwingine. Mama, kanzu unayoivaa una izini ya kutengeneza mavazi? Hapana, ni kazi ya mtu mwingine. Mama, kitambaa unavaa, una izini ya kutengeneza kitambaa? Ni kazi ya mtu mwingine. Mtu pahali popote yupo, vitakavyomfanya kuwa mtu ni kazi za mtu mwingine. Unapodharau kazi za mtu mwingine, hapo wajizimisha wewe mwenyewe, unajibloke, unajiwekea mipaka wewe mwenyewe, sababu hata chakula, chumvi wa mama wa Kiliba, izina ya kutengeneza chumvi mumeiweka wapi? Iko wapi Kiliba? Ni kazi za watu wengine. Soko iko pale, kenye haunacho, unaenda sokoni, nafasi ya kubadilisha, unaenda kukamata kitu cha mtu mwenzako, ndipo unarudi nyumbani uko unajisikia leo iko bien, uko na vitu vya mwenzako. Kazi ya mwenzako ndio yenye unajivunia, ni weki. Ndio maana tunza mwenzako vizuri vizuri, sababu Mungu yu atenda kazi ndani ya mioyo yetu kupitia watu wengine. Sasa kama unadharau kazi za watu wengine, ugwechugajifyura wehe wenene. Ndio maana Biblia inatufundisha ya kwamba ndani ya kanisa tunapaswa kuishi kwa umoja na kwa usiri na kwa upe. Sasa na kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko, sababu huyo ni mtumishi, anakutumikia na wewe unamtumikia. Tunaweza kuulizana, mama, unajua kazi zako zimesaidia watu wangapi Burundi, Uvira, Sange, sijui nafasi zingine? Unajua wale watu? Lakini je, hautumiki? Uko natumika na kazi yako unapeleka soko, wewe unaishia pa, unapata franka, unasema mara hiyo leo tulipata leo Mungu alitukumbuka. Sasa vyako vinaingizwa mgari, vinapelekwa kwenye hauna control. Biko vinaenda kufanya kazi kwa jamaa zingine, uko unasaidia watu wengine. Haleluya! Kwa hivyo usisarau mtu awaye yote, na yule mtu mchafu ambaye anaruhusu shetani kumuingiza pepo ya uchawi ndani ya roho yake, kutaka kuangamiza na kuua watu wengine, ule mtu ni adui mkubwa wa maendeleo ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema mbinguni hata wachawi hawataingia kwake. Waharibifu hao, waharibifu hao, waharibifu. Na wevi hawaingii, na wazinzi hawaingii. Watu kama hao, kazi ya Mungu haitendeki ndani yao, haiwachongi vizuri. Wana tabia za dunia hii, na Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao. Ndiyo maana wanaendelea na huduma hizo. Hao sio wana wa Mungu, na Mungu hatendi kazi kwa watu hao. Sasa kwa kumaliza, Kanisa la Faraja Kavunge. Nasema kanisa la Faraja ni makanisa ngapi? Moja. Sasa nani muniambie leo? Nani mjue, nami nijue ni nani anafanya kanisa la Faraja Kavunge liitwe kanisa? Muniambie aye akuye hapa tumuone si wote. Mwenye anaacha kanisa la Faraja Kavunge linaitwa kanisa la Faraja Kavunge. Muniambie aye mwenye mnajua kama yoyu yeba kanisa ke Faraja Kavunge. Yoyu akuye hapa. Hakuna. Hakuna. Sasa Faraja Kavunge ni nani? Ni ninyi wote. Ninyi wote ndio Faraja Kavunge. Sasa je, mumeufikia umoja wa kiroho? Ile ndio kazi kubwa Mungu anafanya kwa kuunganisha mwili wa Kristo. Anafanya hawa walio pamoja kwa maeneo mamoja, kwa mtaa mmoja, katika nyumba moja, anawafanya na waunganisha. Akisha kuunganisha Wakristo wa Faraja Kavunge, atawaunganisha na Nazareti Utaho, anaunganisha na Msenga Kiliba, anaunganisha na Philadelphia Msenga, anaunganisha na Hongero, anaunganisha na Simirna. Akisha kuunganisha Kiliba, ataunganisha na Sange, anaunganisha na Luvungi, anaunganisha na Lemera, anaunganisha rejo yote na rejo ingine, anaunganisha nchi yote na nchi zingine, anaunganisha kwa ulimwengu wote mzima na kupata kanisa hilo lililo mwili wa Kristo. Sasa ikiwa Mungu yu afanya kazi njema ndani yako, tayari unawaona hawa wenzako wa Kristo kuwa ni viungo vyako, unawahesabuje? Unawaonakaje? Unawasemakaje? Unawapenda? Amri mpya nawapa, mpendane nyinyi kwa ninyi kama vile nilivyowapenda mimi, hivyo hivyo nanyi mpendane. Faraja Kavunge, kitu kitaonyesha ya kwamba Mungu yuwatenda kazi ndani yenu ni upendo, sababu Mungu ni pendo, na wale wote waliozaliwa na Mungu wanashikamana katika upendo huo. Haleluya! Faraja Kavunge, ninawapenda kwa ule upendo wa Mungu, na mjue ya kwamba kama mumeshikamana kuwa mwili wa Kristo, mimi nami ni ndugu yenu katika roho. Haleluya! Na ndiyo maana nimepatikana katikati yenu na mshegula. Haleluya! Na bashegula sababu mko ndugu na rafiki. Mungu atubariki kupitia neno hili, na Mungu aache Roho Mtakatifu kuligawanya kwa kila mmoja. Mungu apewe heshima, sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Nitawahitaji hawa watumishi wa Baba, mtanihurumia, msimame, msimame mbele la kundi ambalo Roho amewapa kuwa waangalizi wake. Msimame Mbele ya hili kundi, nadhani mchungaji wetu hayupo kwa sababu ya shida za kiafya. Tunajua ile si wote tayari mumefika kumuona kanisa la Faraja katika shida za mchungaji, tayari mumefika kumuona wamoja. Hapana, haingekuwa wamoja, wale wangeenda kwa jina la ya wote. Sawa, pale nimesikia ndiyo wamekwisha kwenda, mmefanya mzuri. Sasa waimbaji wote, viongozi msimame, viongozi wote mnasimama, waombaji, viongozi mnasimama, mashemasi, yule anayesimamia huduma ya udiakona anasimama. Ni huduma gani nyingine? Ecole de Dimanche, anayesimamia Ecole de Dimanche anasimama. Huduma ya wamama, anayesimamia huduma ya wamama anasimama. Huduma ya vijana, anayesimamia anasimama. Huduma ya wababa, anayesimamia anasimama. Patabaho. Kuna huduma nyingine imebakia. Ile ingine ikiwa unajua na wewe uko na watu wawili watatu wenye unaongoza, simama. Sasa watumishi wa Mungu, mnawaona hawa watu wanasimama mbele yenu, hao ni ninyi mumewaweka, ni ninyi mumewaweka, kama vile Mungu alileta ufunuo kwa Yethro na kumwambia Musa ya kwamba asipochagua watu wamsaidie kwa kazi atakufa mbio. Ni ninyi mmewaweka, mnawajua, na ninyi mnawajua wao. Sasa ikiwa kuna uhusiano kati yenu na wao, mara moja uhusiano wa wao na mchungaji upo pamoja na ninyi, na hapo mara moja, ingawa mchungaji hayuko hapa, mchungaji analichunga hili kanisa lo watu. Sababu kuna watu wanasema mchungaji atakiri muyishi, mchungaji atakiri mumuone. Unataka nini? Unataka nini? Mchungaji yupo, sababu wazee wako na viongozi wa vikundi wako, na kazi inaendelea, na ripoti kila mara anaipata, ingawa yuko kitandani anawaombea, na ninyi mnamuombea. Sasa Wakristo, mtakapoona hawa wa viongozi wa vikundi, muwaheshimu, muwaheshimu, hata wawe watoto wenu, hata wawe sijui mnawaona namna gani, mtawaheshimu heshima kubwa ambayo mnamupa Mungu. Yeye anasema namna gani? Mtu akinitumikia Baba. Sasa Mungu aheshimu hawa watu, na wewe unawakonsidere kama ni watoto wako. Iya. Sahiya higalakira gehirira kyabutu wangu kingalolo. Na wewe sasa letaga na ubikwere Mungu akuweza mkanisa. Letaga byo. Kaweka muhereza bwo obushorezi. Sasa lugha yoko wa mgayiza lwahuluka hai. Nataka kusema hivi, kanisa la Kavunge, Biblia inasema kwa Waibrania 17 Tito 13 na vesi ya 7, mtawaheshimu wenye kuwaongoza na kuwastahi. Mnajua kustahi? Mnajua kustahi? Kusitahi manake nini? Kuwaheshimu na kuwastahi, kujibu kwa mapashwa ya. Kama kanisa bado halijafika kwa kujua huduma za wale wanaowahudumia, wanafanya kazi gani, wanawapa vitu gani. Ndiyo maana Paulo anasema sisi ambao tumewapa vile vya kiroho tutakosaje kuvuna vitu vya mwili kwenu namna gani? Mtawashirikisha kwa vile vitu vyenu. Ni shida kuona muna vitu na mnakuja nyumbani mwa Mungu hamuna vitu, na umaskini ndio mko mnasema ndabyo tugwechi, ndabyo tugwechi, na mugatu unakoko ndabyo mugwechi, mugwakizihinga ndabyo mugwechi, mugwakizitunga ndabyo mugwechi, mugwakizadaza ndabyo mugwechi, kwa mugatu unabukwa kwa mulimu getu ayiji nyiji ndabyo ni gwechi, na ugatula kwa mulibuka ndabyo ugwechi. Lakini kama unasema nina vyote sababu nina Mungu, nina vyote sababu nina Mungu, na ile kidogo uko nayo ndagabiri ya nyenye ngatwala nani kukanisa, ili franga, ili makala, ili magi, ili ngoko, ili bata, ili ishali, ili biki, ili tumole, ili ni kila kitu ulicho nacho unashirikisha hako kanisa lako. Utaona baraka zitatiririka kwa mifereji yake na kuingia nyumbani kwako. Mungu awabariki na Mungu awape ile kutambua, ule roho ya utambuzi, kujua hawa wanafanya nini kwa ajili yenu, kujua hao wanafanya nini katika vikundi vyenu. Asante sana, naweza kuketi. Nani mwinjilisti hapa? Njoo unisaidie kuita. Njoo. Ni huduma yenu kutafuta wenye dhambi. Ni mimi, ni kazi yangu mimi nakupatia. Usiwaangalie wao.
Masemba kadika umwe atakazilave haliyisha.
Asante. Lakini ni hivyo, tunapaswa kuzoweza watoto wetu. Tutakatula tulibigira tuwe wenyewe. Tunapaswa kuzoweza watoto wetu. Sasa ni nani katikati ya mkutano aliyesikia ujumbe huu mchana wa leo ya kwamba Mungu yuwatenda kazi ndani yako na akajikuta na upungufu? Saa hizi ni saa zako, tunakualika, njoo ukutane na Mungu wako. Mungu wako anajua atakutengeneza. Ni nini unapungukiwa? Anajua kilichoharibika, anajua pièce de rechange anayo yeye, atachia ingine kusudi upate kuimarika. Simama tuombe Mungu pamoja. Simama, njoo upate msaada. Asante mama, asante. Mungu akubariki. Nani atajiunga na huyu mama awe wa pili? Fanya hima, fanya hima. Simama tafadhali. Nani? Asante mama. Nani atakuwa watatu? Simama. Ni wawili tayari. Mama, jipe moyo, fanya hatua. Karibu mama, karibu. Mungu awabariki. Mumejinyakulia ushindi ili kumkaribisha Mungu afanye kazi, sababu ndiye aliyewaumba na aliumba roho. Roho haiko kwa uwezo wako, ingawa uko unaiharibisha. Unaiharibisha ni kwa sababu umeikanyaga, umeichunga, hauipi Mungu aliyeiumba apate kukaa ndani yake ili akutengeneze uwe jinsi yeye atakavyo. Karibu wa mama, karibu sana. Mungu awabariki. Mmefanya hatua nzuri kumkaribia Mungu, na Mungu yupo hapa, atafanya kazi yake ndani yenu. Kama hivi mumefungua mioyo yenu kumupa nafasi, atawabadilisha na kuwafanya upya na kuanza kutumika pamoja nanyi kupitia Roho wake Mtakatifu. Sababu anasema kama mtu ananiamini mimi na Baba yangu tutakuja na tutafanya makao ndani ya mtu huyo. Mama, mumefanya vizuri kuchukua hii wadhifa, hii muda mzuri kutii hili neno ambalo Roho amesema nasi kwa mchana wa leo, ya kwamba Mungu yu atenda kazi ndani yetu hata kwa ile siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ili atukute tuko kamili, hatuko vipande, hatuko nusu, bali tumekamilika. Na tumesema kama hatukaribishi huduma za hawa wa baba zitutengeneze, na waarifu mapema, mtakuwa vipande na mbingu hamuingii. Sasa tutaomba Mungu kwa ajili ya hawa ambao Roho amevuta kwa Mungu ili waimarishe mioyo yao. Karibu wa baba, karibu, karibu.
Tunaomba. Mungu Baba yetu uliye mbinguni,
Jina la Yesu.
wewe uanzaye kazi ndani ya mwanadamu, tunakushukuru Mungu.
Haleluya.
Asante kwa sababu ni wewe mtendaji wa kwanza.
Amen, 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 amen.
Na sasa ikiwa hawa wamefika, ni kwa sababu wewe umeanza kazi ndani ya mioyo yao.
Ndio. Haleluya.
Na sasa wamesikia, wanajisikia upungufu, wanajisikia kupungukiwa, wanajisikia kuzima.
Ndio.
Sasa wanakuja mbele zako katika kisima cha damu yako, uwatengeneze tena upya, ufanye mambo yao kuwa mapya tangu sasa katika kisima hiki cha damu yako, uwatengeneze katika damu na kuwafanya upya. Tunakushukuru Mungu, uwatakase katika damu na kwa neno lako uwatengeneze na kuwafanya upya. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ndiwe kisima. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiwe mtendaji. Utengeneze kila mmoja sawa sawa na upungufu wake, umtengeneze na umjazie zaidi. Aliyepungukiwa kwa neno lako apokee. Yesu Kristo uwajazie zaidi. Tunakushukuru Mungu kwa kuwasamehe. Tunakushukuru kwa kuwafanya upya tena. Tunakushukuru kwa maana umeanza leo kazi mpya. Asante Yesu, asante Yesu kwa kuanza kazi mpya ndani yao leo. Sasa Bwana uwaimarishe, uwavike nguvu mpya. Asante Yesu, uwaongoze katika maisha yao, na tangu sasa uwaandike kwenye kitabu cha uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Anaweza Yesu, anaweza. Amen. Kuna yule atendaye kazi ndani yetu kweli kabisa, na ile tunaisikia kila siku kila siku. Ikiwa kuna kazi ndani yetu tunasikia, na ikiwa kazi imepoa tunasikia. Kila mtu hiyo hatua ni lazima anaisikia. Ikiwa kazi inaendelea, wewe pekee unasikia kwamba kazi inaendelea. Na ikiwa kazi ilizima, ilipoa, wewe mwenyewe roho yako unajitambua, unajua kwa kweli kazi imezima ndani yako. Ni neno nzuri. Mungu ametutendea vizuri leo kwa neno la mchana huu.
Apewe sifa Mungu wetu. Tumpepee Yesu. Asante sana. Tunasema asante kwa mhuduma wetu. Bwana akubariki. Sasa tunataka kumtolea Bwana kwa kazi za mikono yetu. Waimbaji vile vile tunaanza kwanza na Getsemane na sifa kwa Bwana, wimbo moja moja. Sadaka ya kwanza. Sadaka ya pili tunakamata Yerusalemu na yote kwa Bwana kwa sadaka ya pili. Tunasema karibu. Na wale mashemasi wanakuwa wanafanya haraka kuleta vyombo na kufanya kazi yao.